Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Zote nikikuja, the first thing nimenotice,
Mhm. Mm.
nimenotice jamaa wa West ako kwa balcony bila t-shirt.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna njeve chini ya maji, ako kwa balcony bila t-shirt.
Kwamba bila
Niko huko
alikuwa anavuta fegi.
z nilimsikia tu nikajua huyu ni Mwest, alikuwa kwa simu.
Mm.
Kitu ya kwanza nilikuwa nikifikiria anaongea na mtu hapo karibu, yani wanaongea na mtu.
Mhm.
The more nakuja naona hakuna mtu anaongea na yeye, lakini nikiwa mbali naona kuna mtu anaongea.
Mm. Okay.
Nikajua tu anaongea na tenje.
Mhm.
I don't know kama umecome across, juu mimi nimekujaga kurealize sana watu wa West, I don't know why they shout that much.
Mhm. Mhm. But hata kwa basi, hata kwa matale job, yani mko lunch room, akiongea na tenje. Aja, unashangaa huyo msee hiyo side ingine anasikia aje, yani ameshikilia simu hii design ama pia yeye unajua pia hao pia wana shout.
Sijaijua shida yao ni nini, sijui ni shida wako nayo ya masikio, juu kila Mwest, hakuna Mwest anajua kuongea kama sauti iko chini.
Ah, nashuku ni lugha venye iko.
Oh, labda tu
Unajua labda lugha yao kila kitu iko in big, inaitwaje, big letters.
lakini kuna best yangu mmoja tunafanya naye job, yeye pia ametoka Gambia.
Mm.
He is the most mtu Mgambia nishaona ametulia.
Mhm. Mm.
Alafu ako na nati mpaka namwambia wewe sio Mgambia. Yeye hata akiongea na tenje sauti yake iko kama.
Mhm.
Lakini wewe ukisikia Wagambia wakiongea na tenje vile wako wana shout.
Ushout. Wacha hata Wagambia wa Nigeria.
Hiyo jeshi ya West, I don't know what is it with them.
Mhm.
Kuna mwingine bado nakumbuka time fulani tuko kwa train station.
Mhm. Mhm.
Hiyo niko nafikiria nilikuwa Skugos.
Mhm.
Ako ile upande ingine.
Mm.
Ako kwa barabara huko kwa ma apartment, lakini jamaa tunamsikia kwa akiongea na tenje tukiwa hapo kwa train.
Mhm.
Unajua hizo ni mita kama ngapi?
Kama mbao na
Sijui shida yao ni nini inakuaga, kwa sababu they shout a lot. Wanaongeaga damn, najua
ni kama wanaongea kama ule ng'ombe ya baba anaitwa aje, Matakwei. Huyo jamaa ushaisikia huyo jamaa akiongea?
ng'ombe ya baba mgani huyo?
Matakwei ama sijui anaitwa aje.
Zi.
Ule MCA wa Korogocho.
Anaongea hivyo bas.
Mm.
Yeah. Unaweza fikiria hata wanapigana.
Unashangaa unapata na anaambia dem I love you, unasema kwani mapenzi.
Kuna mnaijo fulani job tukiwa youth group pia.
Mhm.
Alikuwa na nati, alikuwa mbigi.
Mm.
So every time anaongea na macoordinator au mama au ma team leader, mademo alikuwa akimuogopa.
Mhm. Mm. Juu ana shout.
Ana shout. Mpaka mademo wanaogopa, wanafikiria huyu anataka kuwapiga, inabidi sasa wakuje sasa. Lakini Hakan alikuwa akimuelewa, hiyo ndio design yake anaongeaga.
Mm. Hivyo ndo wako. Mhm.
Unaweza piga naye story mpaka hujai kujishtukia, mko kwa situation. Sijui ama pia sisi si ushout.
Na si hatushoutingi.
Alafu sasa unajua kitu fani na hawa wazungu hawajui kutofautisha wa Afrika.
Mm. Mhm. Waafrika ati West, East.
Wewe unajua Africa is Africa, East West.
We niga niga, we ni mweusi, we ni mweusi.
Hawajui kutofautisha.
Ni nywele tu ndo inakuanga inatofautisha na
Sasa tofauti ya nywele yako na ya Mnaijo ni?
nywele yangu na watu wa Nilotes kama Wasomali,
Lakini sasa si Wasomali hizo nywele zao, watu wako na hizo nywele za Kisomali ni Wasomali, Eritrea na Ethiopia, na wako East wote.
Ethiopia. Mm. Sasa nasema sasa hao ndio hawawezi tu tukiwa hivi wanaweza jua sisi hatutoki Eritrea, Somali ama Ethiopia.
Lakini okay, hiyo wanaweza kututofautisha nao.
Exactly. Lakini hao wengine, we ni mweusi, we ni niga mzee.
Wajuagi kututofautisha.
Hawajuangi tofautisha.
So hiyo mambo ya kushout damn.
Kuna beshte yangu ananiitanga Gambian. Juu ya venye ati mi ni mweusi, wewe ni Gambian. Mi naambia mi ni Mkenya.
Sasa na nikiwa na wewe mimi ni mweupe, nakumbuka nikiwa na nati nilikuwa nikisalimiagwa sana hizo managa tena.
Mhm.
Yaani kuna hizo heshima nilipotezaga baada ya kunyoa.
Ya kutoa nati. By the way, hizo nati ulipeleka wapi?
Yaani walikuwa
Ulipeleka wapi?
wakinifeel. Sijui ama Willy alizikindaga juu nilikuwa nikipewa na Willy vile nilizinyoa nikazieka hapo chini ya nini.
Mhm.
So akaniambia amezitupa, sijui sasa alizitupa ama alizikinda, anyway it doesn't matter, time yake ya kwenda chini ilikuwa imefika.
Manze. Na ilikuwa nywele yako. Nywele yako. Ilichukua miaka ngapi? Zilikuwa zimefika wapi? Zilikuwa zimefika kama kwa mabega.
Zimefika huko ya miaka ngovo 6.
Ulikuwa umezilea miaka ngapi?
Miaka ngovo I think.
Shit.
I think niliweka hizo nati miaka 5 ama 5 probably.
Miaka 5 ni kibao.
Hata sahii ningekuwa nazo, isipokuwa kiara ilianza kukuja. Nikaona hapa ndo nilienda kuretouch, mwenyewe ananiretouch akaniambia, "Hey, there is no hair here."
Aha, ukaona hii.
Nikajua, damn, it is time for this shit to go down.
DM. Inakuanga hivyo. Ama unaenda Turkey, unaongezewa nywele.
Mzee, mi najikubali vile niko. Hii mambo ya kuenda Turkey sijui kufanya nini nini. Kitu ya muhimu ni pesa. Nahitaji tu ganji. Ninaenda Turkey kuanza kudungwa.
Dono.
Ushaona hawa watu wameenda Turkey vile hiyo nywele inakuwa ina miaka moja moja.
Imesimama zimembao. Kuna mwingine alikuwa anaishi mahali tulikuwa anaishi kitambo. Ametoka yani, amepotea, amekaa kama after 2 days, 3 days, na tumepatana naye kwa stairs, amefura. Yani nikitoka juu unaona tu venye imeshine. So amefungwa kiband. Hii side yote ni red, alafu imefura. Namuuliza, rada, kwani ulifanyiwa operation? Ah, nilienda Turkey kuongezewa nywele.
Mi kuna vitu zingine siwezi mess nazo.
So nikamuuliza, kudoze unadoza aje?
Sijui skala.
Doze tu yani ile design ya kibudha yani.
Haina side effect yoyote.
But sasa ukipata naye nywele imemea fiti.
Imemea fiti, si kamoja kamoja. Na mbona wengi nywele na mea kamoja kamoja hivi?
Ina miaka moja kamoja kwa sababu
Kama ile ya katuni ilikuwa ikiitwa nani? Kuna katuni moja tulikuwa tukiona tukiwa alikuwa ikiitwa nani ile ya dogi sijui nini.
Courage the Cowardly Dog.
No. Shady, huyo jamaa alikuwa akiitwa Shady, nafikiria alikuwa na tundevu hapa. Kuna hii katuni ilikuwa kwa Cartoon Network. Walikuwa na kadogi, walikuwa na nimeisahau.
Walikuwa na kadogi, walikuwa na nini? Juu hiyo cartoon ndo nilikuwa nacheki tu.
Hebu tukumbusheni hiyo katuni ilikuwa ikiitwaje? Katuni ilikuwa na dogi, sijui ilikuwa ikiitwaje hiyo katuni.
Scooby-Doo.
Scooby-Doo. Yeah, Scooby-Doo.
Ni nani alikuwa na nywele kama hiyo? Shaggy. Ah, Shaggy alikuwa na tunywele tundevu tuta.
Shaggy alikuwa na tundevu kama uto na tunywele tumesimama hivyo.
So unapata huyo jamaa but nywele yake imemea fiti. Juu anatoa nywele kwa ndevu.
Ama huko kwa fudhi.
Imagine tuko na fudhi kwa kichwa. Kwa sababu nywele ya fudhi na ya huku si same.
Anyway, unaona, si unaona kama vile sasa nywele zinapotelea kuanzia hapa. Sasa si unanyolewa huku kando zinawekwa huko. Mzee, nywele unajua kwa nini?
Haunyolewi. Unajua unyolewi, wako na pinset fulani, tweezer inaingia inatoa nywele na roots.
Unajua kwa Sasa wanaiweka kamoja kamoja.
Alafu ndio maana zinamea kamoja kamoja.
Ndio maana zinamea kamoja kamoja. Hiyo ni kazi.
Alafu sasa by the time inamea inapata volume.
Unajua Wayne Rooney? Wayne Rooney unajua alitoa kipara na yake huwezi notice. Wayne Rooney alitoka kipara akiwa na miaka karibu ni 20.
Mbona?
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza, alienda Greece. Yeye naye hiyo time haikuwa Turkey.
Aha, akaongezewa pia nywele.
Aliendaga Greece akaongezewa na Wayne Rooney ukiangalia inakaa huwezi jua hata ana kihara.
Hawezi dhani ni kuna pia mawig za wanaume.
Lakini yake sio wig.
Sasa unaenda tu.
Kuna jamaa Boki alienda akawekwa wig manze. Nafikiri manze, alafu alikuwa na game fulani manze, alipigwa ngumi. Yaani hiyo ni evidence ya kuonyeshana hiyo ni point. Ngumi hiyo, hicho kinywele kikaflap hivi nyuma.
Ngumi yani
Ni aibu.
hiyo ni hit. Yaani ni kama bedhe tukiongelea hii story ya boxing. Kuna video fulani nilichekia Majembe ameweka, si Majembe, Mambavu.
Mbavu the Destroyer.
Kazi yake tu kuongea ni mbaya. Huyu jamaa atalimu.
Atalimu kwa sababu kitu ya kwanza, hebu malizia kwanza nisikukate, toa opinion yako kwanza.
Yani venye nitaweka picha. By then nitaweka picha nikiedit. Mcheki ile design huyo jamaa amesimama. Yani ako training, Ile tu design ati wana record content sijui nini nini ati kuonyesha ati ako training anatupa mangumi. Alafu yani ile design amesimama unaona yenyewe huyu ni mtu ajui boxing.
Unajua kitu ya kwanza, Orezo alitoa mita, atawapea kila mtu mita, mita, mita.
Mitambekse.
Ni mita mbwekse ama moja?
Mmoja sasa alitoa total mbekse.
Okay. Na wanashindania do ngapi? Ule atashinda ataenda na mita ngapi?
Sijui ni ngapi.
Okay. Majembe nani, anaitwa nani? Mbavu the Destroyer haoni beyond hiyo game. Yani hana vision ya kuona beyond hiyo game. Yeye sababu amepigia ni hiyo mita atoe mokoro wake kwa ngori.
Ni hiyo atoke kwa block story, afunge story yake.
Ye technically anapiga hesabu, hiyo ni pesa mingi sana.
Afungue duka
Hiyo si pesa inaweza mtoa block. Okay, ukiwa mjanja inaweza kutoa, at least inaweza kuweka pale huku kuwa.
akipata mita ashike nduthi aanze biz.
Ni sawa, but anaweza pata more than that. Lakini unajua advantage yako nayo ni eti watu wanamfuata sana na hizo ye ni content creator. Anaweza make ganji kwa content.
Ni mbaya.
Lakini anaweza make ganji pia through boxing kama Madonga wa TZ, yeah, anaweza tengeneza ganji.
TZ.
But Majembe ako serious.
Mbavu Destroyer kazi yake tu, video yake tu na cheki ni kuinua ma 20 liters za maji.
Ana train. Kama we.
Weka mawe. We kitu tu unaweza pigana ni mimba mzee.
Ungekuwa mtaani ungeenda kuona hiyo game.
Ningeenda kucheki.
Ah, hiyo ni game boring kwa sababu huu msee, hiyo ni game itaisha raundi ya kwanza alafu mmelipa sijui pesa ngapi. Hiyo ni game boring.
Mi si prezo amenilipia tiko za how much?
Sasa before upate hiyo, juu tiko bado zinauzwa.
Ninaingia kwa Obinna show nawaambia ni aje.
Mzee, hiyo process hizo nini za bure zinachukua process mrefu sana.
Zile matiko zikaa.
Afadhali ulipe.
Nisipopata za bure siendi. Ina depend pia ni pesa ngapi. Katiko ni punch.
Okay, ni fiti, tiko nasikia wanasema itakuwa ni thao 3 oya.
Thao 3.
Thao 3, thao 2.
Cheki vita kama hiyo mtu hata ajui boxing ni nini. Unajua kuna mtu ulicheki akitupa.
Blunder nani ako nayo, Mbavu the Destroyer ako fiti kujimarket kama boxer. Ako na ile inahitajika kwa sababu hizo ndo highlights watu wanataka kusikia, ndio watu waenda kuona game.
Lakini si boxer.
Lakini he's not a boxer.
Oh, msee si boxer.
Haoni beyond that. Haoni beyond that. Majembe atampiga, and Majembe akimpiga, ninaweza taka kuona Majembe. Kuna kijana anaitwa the Somali boxer. Ni boxer Msomali. Huo naye ni complete boxer. Huyo ako juu hata ya Majembe. Majembe ndio nimeona of late amekuwa akiimprove, but nikimweka kwa level ya huyo Somali boxer, Somali boxer ako na technique ingine deadly.
Hata miguu unaona movement yani.
Movement zake za kurusha ngumi, movement, unamjua Somali boxer?
Nimecheki vida zake.
Ako sawa. Huyo naye anaweza piga Majembe. Hata kama hatampiga KO, lakini atamshinda na point.
Maana inaweza kuwa vita, inaweza kuwa vita fiti. Yaani vita.
Hata lakini atashinda Majembe. Ako vizuri. Yaani yeye hii boxing ameichukulia serious na ako na vision na boxing. So Majembe hatujui plans zake ama ni kupiga tu hizi ganji ama I don't know, but anyway.
Wewe unadhani Mbavu wako miaka ngapi?
Mbavu mimi nilikuwa nifikiria ni mzae, kumbe ni kijana mdogo.
Manze, ni kijana mdogo.
Ni maisha imempiga stick hivyo.
Ii. Nilikuwa dhani uja
Ana miaka ngapi Mbavu by the way?
23 sijui 24.
Maisha imempiga stick. Ni kijana wa Kongo, maisha imempiga stick serious.
Ii. Mzee. Acha apate do, akipata do, unajua pesa ni sabuni ya roho. Maybe unajua pesa inaweza fanya hata
As long as akuwe na mtu atamuadvise vizuri aweze kutumia hiyo opportunity. Hii ni opportunity, hii ni time yake ya kushine, anaweza badilisha kila kitu.
Hata anaweza pata ma corporates, adverts, vitu kama hizo yani.
Unajua? Ashaanza kupata and ni game fit ya kwenda kucheki, but mi pesa yangu iko kwa Majembe. Majembe atampiga.
Na of course hata mlima.
Majembe ako fiti.
Hata mlima na achukue bibi yake. Nilikuwa nasikia tu wana argue sijui bibi nini.
Nani alishika moto kusikia atadinyiwa. Unasikia ati utadinyiwa. Sasa hizo ndio vitu tunataka kusikia. Hizo wenyewe zinaweza fanya niende kuona hiyo game.
Uone ni nani atalimwa.
Majembe anasikia
Ati Mambavu anamwambia ati mimi nakuja nikulime na nitoke na bibi yako na nimlime.
inakaa ni demu yake wa kwanza vile huyo msee alishika moto.
True love.
So kunaendaje jo mzee, naona umekam kwa umehama, umekam kwa keja mpya.
Manze nimehama keja mpya, hata mafans wata notice na background hapa hii imekuja na keja, at least imekuwa advantage kwetu.
Background ya.
Lakini haijakuwa rahisi jo. Ule jamaa alikuwa anaishi hapa, unajua huku kuhama unapatiana notice ya miezi ngapi?
Miezi 3.
Miezi 3. So ukipata keja enye unafaa kuhama next month, hiyo inamaanisha utakuwa na rent ya nyumba mbili.
Ili ni happenia, nililipa, lakini luckily nililipa mwezi mmoja double.
Ni mob. So una imagine nikilipa hapa nalipa 13,300, hiyo ingine nilikuwa nalipa 11,300. So una imagine kila mwezi kama ningepata hii keja. Uzuri nilipata hii keja ni huyo jamaa mwenye alikuwa, huyo jamaa alikuwa amerudisha tu keja immediately na mimi
Ukawai.
nikawai na nikatuma nini? A notice. So ikakuwa
Mzee, lakini nikuulize, si wewe umehama kutoka kwa kampu same?
ni same.
Sasa hiyo huwezi kubadilishia na hiyo notice ikuwe tu ni nini? Hawataki kujua?
Hakuna kitu kama hataki kujua. Kama parking.
Huyu jamaa parking yake iko hapa karibu, yangu iko pale. Naambia sasa huyo jamaa amehama, simu nipatie tu parking yake. Akaniambia wewe, kitu ya kwanza unafaa kutuma notice, ungoje 3 months hii iishe ndo apply kuchukua hii ingine.
Tusilete mambo yetu ya mtaani.
Wanafuata nini zao, rules na process venye iko. So nikapata hii keja, nikakuja ile siku tunacheki keja, tukaangalia jina, tukaona ni mzee anaongea Kispanish na mama, si unajua, nikamwambia hiyo ongea na yeye.
Oh, basi ndio hii keja bado iko fiti kama ni mtu Mspanish. Ndio maana hii keja bado iko fiti.
Nikamwambia ame maintain fiti by the way.
Ameimaintain kama ameishi hizo kalenda umeniambia, hii nyumba bado iko fiti.
Miaka 7. So huyo jamaa na yeye alikuwa amepata keja anaingia Feb mwezi wa kwanza, tarehe ya kwanza. So yeye ako na rent rent double February. Unanipata? So yeye alikuwa anahamisha vitu polepole, wakaongea na mama, wakaamua atatupatia key wiki ya mwisho ya Feb. So at least hiyo ndio imetuokolea. So tukitoka Wera tumepack mavitu kwa mabox, nikuweka tu kwa ndai. Uzuri si mbali, ni karibu.
Alafu ni karibu.
So si wawili mzee.
Mmehama tu na mama wako ama kuna mtu alikuja kuwasaidia? Ni kazi.
Ii, nakwambia tulikuja tu mtaani ka tumeke hiyo poof.
Hii ni maisha ya Ulaya.
Yani mgongo kesho yake ulikuwa unasikia, yani kana mgongo imekatika mara 4.
Una bahati una baba, una mama wa Kilami. Ukileta Slay Queen tena nashindwa hizi ni gani?
Ati gosh, makucha yangu.
Mambo ya chwani chwani hiyo. Kuna pale tu inabidi mama ana step up, unajua.
Ana step up.
Otherwise inakuwa ni ngori na inakuwa ni very expensive.
Ni muhimu. Ni muhimu kwanza ukipata mama yako hiyo design mwenye angoji kuambiwa, ni yeye mwenyewe ndo ana nini, ana step up mwenyewe yani.
Blunder.
Ni kitu poa sana.
Ni mtu tu ana observe situation anaona hii hapa itakuwa ni noma hivi na hivi na hivi.
Hapa itabidi nimeingilia.
Lakini si kuna kuwaga, I don't know, nakumbuka nikipigaga job or Karinte kulikuwaga na unaweza piga simu uode tu mtu atakusaidia, burial. Mtu anaweza kusaidia, ilikuwa analipisha I think ni 700 per hour.
Parawa. Hiyo ilikuwa hizo maenzi. Hiyo ilikuwa which year?
Hiyo ni kitambo 2016 huko.
2016. Nilipiga, unasikia wananiambiaje? 15, 1200 watu mbwekse na gari per hour.
Fifth na wanachukua minimum 2 hours.
1200. Nachukua minimum 2 hours, so hiyo ni 2400. Alafu tukihama nilipata ni nani alinitumia namba ya msee wa kuhamisha kutoka Rockstar kukuja hapa. Hiyo nilikuwa nalipa so 7 per hour. Lakini ama fans nikishuka stairs unapata jamaa ako kwa simu. So huyo jamaa hakuwa anadhani nitashuka na stairs. Sasa nimetuma his chini. His iko chini wanajaza, mimi nimeshuka na stairs. Napata jamaa ako, nikamwambia, hey boss, unajua masaa bana.
Na kulipa na time hapa tena unakuja kuninyonya damu.
Na kulipa na time. Alafu kitu ya kwanza nikifika huko chini unasikia dereva ananiambia aje? We have 30 minutes remaining, you know if it's ikipita na 1 minute, hiyo ni 1 hour. Hakuna kunegotiate. Sasa hata ikipita na 1 hour tumalize in the next 10 minutes bado na wakanja so 7 hata kama. Niwaambia mafans, fanyeni hivi. Nyi wawili kazi yenu ni kuzitoa, mweke hapa chini.
Wapige mboka.
Tuko sawa? Ikafika 55. Now we are done. What will we take it up? Niwaambia nyinyi ingieni gari yenu.
Mkanyagi kubwa.
Mjipe shughuli madogi. Yaani unacheki tu hata venye wanabeba. Mjamaa amevaa jacket.
Hawana uni.
Winter jacket. Hata si maneno ya uni. Ukiona msee amevaa winter jacket na anahamisha, unajua huyu ni mtu hafanyi kitu. Juu hiyo joto kama ungekuwa unafanya kazi, mtu mwili inakuanga tu warm, hata huhitaji jako kama ni kuhama. Unanipata? Naambia nyi bebeni vitu zenyu mkanyage kubwa kubwa. Nikapigia wengine sasa ile siku tukitakwama hapa kupima tu nione ni how much. 1200 minimum 2 hours on 2400. So Kenya tulidu, nikaanza kupack, tukaanza kupack vitu pole pole kwa mabox, kwa mabox. Huyo jamaa akatupatia kifunguo, tukaanza na shelare.
Uzuri ni karibu hiyo.
Tukatumisha kila kitu, kila kitu. Nikapatana na arifu wetu fulani anaishi hapa chini. Nikamwambia, hey, nahama saa to. Unaweza pull up, nataka kukomboa ndae. Akaniambia usikomboe ndae, fanya hivi, komboa slap. Juu gari yake iko na ile ni ya kuvuta slap.
Ile ni ya kuvuta slap.
So we saa to ukihitaji ndae yangu we niambie. Wazi. Mi ku Google sasa kuanza kutafuta slap, nikaona Victoria Hem mahali tunaishi wako na slap. 4 hours ni sare na 1 hour 29 bob. Unanipata?
Ati how many hours ni sare?
4 hours.
4 hours ni sare? Eh.
Nikapiga, so ikakuwa weno Tuesday tukaanza kudiscuss Maich, hatuko sure. Jamaa fulani tulikuwa tumeulizia hata yako 50-50. Huu mwingine anaweza tupea gari peke yake, lakini atakaa mtaani na watoi. Msee mwenye alikuwa sure ni colleague fulani nilikuwa nimemsaidia kuhama. Akaniambia hata bei ile siku unahama lazima
Aka pull up.
ni pull up. Ya, ama ya pull up. Nikasema si vitu zimebaki tu ni hizi vitu kubwa. Si tutamanage hata ile tukihama waliweka tu vitu chini, vitu zote tukapandisha juu. Sofa tukienda kununua sofa tunaenda tukanunua wawili. Sisi ndo tulipandisha. Tukasema hizi vitu si ni vitu tunaweza teremsha. Kapiga hiyo jamaa ni aje, hii gari yako unaweza tupatia Thursday? Wazi. Katudunga Thursday, nikachukua slap. Sasa nikuzihamisha vitu bigi bigi. Yote ilini cost so mbili. Na nikamwekea ngata. Alikuwa na ngata imefika kama 3/4, nikamjazia so mbili ama wanchwani. Unaona kutoka hesabu ya 2400 na kaa ningekomboa ile gari kutoka kwa kuna gari msee unaweza haya ya ile kivan. Hiyo ilikuwa ina cost 1300 siku mzima, plus mafuta plus for shekring inakuja kama 1500.
Kuna mtu anaona ni kama kuna mtu anaona mzee we ni mstingy, si ulipe tu 2400. Ajui zile expenses zinakuja. Kama vile ulihama kwa hiyo hao, lazima hiyo nyumba ioshwe. Kuosha ni nyinyi mtaosha ama mtapatia kampu ioshe?
Unaweza patia kampu, lakini kampu anachukua so per square meter.
So per square meter. Technically unaona kama mtalipa dhao ngapi?
Sasa nyumba yetu ilikuwa 71 square meters.
3 times 7
So hiyo ni kama thao, but ina depend. Kuna wenye wanachukua per hour pia.
times so I mean mi nafikiriaga kuna hiyo ya kuclean inakuwaga ni mnaweza negotiate, but kulingana na size ya hiyo nyumba yenyu pesa kidogo mngekanya ni dhao 3.
Thao tatu. Ay, mzee.
Mi nishafanya hiyo kazi ya kuosha.
Mzee, thao tatu. Si heri tujioshe, sisi tulijioshea.
Mlijioshea? Ni sawa kwa sababu pia maisha inakuwa genje hapo. Unajua pale mtaani watu wajuagi huku maisha pia inaendaga inapanda.
Shit.
Kama sahii nimerealize Jackie walituongezea punch. Tuongezea punch, ukiangalia zile ganji tumeongezwa job,
Sasa rent imepanda na punch. Ulikuwa unalipa how much?
nilikuwa nikilipa 11,100 na 11,000 so na 25.
So sahii ni 11,700.
Sahii ni 11,600. Hiyo hujalipa mneti, hujalipa stima, nalipa maji.
Hujalipa stima. Nyinyi mnalipa maji pia? Na maji si sare?
Maji si sare. Lakini nikicompare juu nimekuwa nikicheki hao, mi huwaga sipendi hizi open kitchen.
Hata mimi inanibore.
Keja yangu ni open kitchen. Nimekuwa nikicheki keja, lakini sasa ukipata keja, by the way, hii naweza sema kulingana na bei ya makeja, hiyo nyumba yangu ni cheap.
Ile 11 na ni size gani? Na ni mpya by the way.
Ni 65.
Na ni iko na vitu mbichi nilicheki. Ni modern yani.
Ye, unaona ile nilikuwa nikiishi mbeleni, hiyo iko fiti kuliko hii ninaishi sahi.
Okay.
Why? Hii ninaishi, okay, kuna zile vitu ile imeshindia hii. Hii kitu imeishindia ni warm.
Okay.
Hawatufinyie element. Ile ya huko siku ya winter ilikuwa unajua ninafanya kazi kwa baridi.
Walikuwa na kaza.
Ilibidi ninunue extra element.
Unatoka kwa weke kwa keja. Na hiyo ni stima.
Winter ni njeve, ninakuja ninakafungua ninaweka mguu zangu hapo tu zinapigwa na joto. Na hiyo ni stima ingine.
Unajiroast.
Niliwapigia simu wananiambia tumeangalia temperature tunaona kwa nyumba uko na 20.
21.
Hiyo iko sawa. Iko sawa aje na mimi nasikia baridi. Na nje ni minus 15 10.
Oh, si gava ilikuwa inataka kupitisha sheria ati sasa ndio wakuja wa change kama kuko na baridi ni 18. Ati kwa keja inafaa kuwa 18.
Hii. Hiyo ni njeve siku ya winter bana.
Oh, yani hiyo ni kutufukuza bila kutuambia tutoke. Kwa sababu una imagine sisi wa Afrika, sisi tunahitaji ma 25, 26 kwenda juu jo.
Unaona so zile vitu ile nyumba ya huko imeshindia hii nyumba ya saa hii, ile ya mbeleni ni kitu kama dirisha, mlango, Hizo kidogo ziko more advanced.
Ni joto.
Unaweza fungua hiyo dirisha na uilock vile hata ikipigwa na upepo haiwezi jifungua. Sasa hii haina.
Aha. Aha, hii ni either ufungue yote.
Ni either ufungue yote uweke kitu ishikilie, bado ni old school.
Kama sisi yetu tunaweza fungua, yani unafungua tu juu ama unafungua yote.
Okay, sasa kule ile ingine ya mbeleni ulikuwa ukifungua hivi alafu unaipiga lock na ile size unataka.
Aha, so haiwezi toka. Aha.
Hata ipigwe na upepo haiwezi tokana. Lakini sasa hii ukiifungua lazima uweke tu kitu ishikilie hata mlango. Hiyo tu ndo disadvantage. Lakini ile ya fao ilikuwa shelare unalipia. Hizo nyumba zimedesigniwa kutengeneza ganji, ni watu wafanye kazi, hakuna mambo ya starehe.
Eh? Shelare si sare.
Shelare si sare. Kulikuwa tu na kashelare kadogo kwa nini kadogo sana. Na ushakuja huku kashelare kadogo sana hata kaezi toshea.
Ah.
So hii niko saa hii shelare iko na ni bigi, alafu parking.
Kitanda mzima.
Mimi sijalipia parking. Kuna parking mingi za sare.
Ni saa ya uko na parking hapo nje.
But in years to come lazima nikuwe prepared.
Wataanza kucheki wasee wengi wako na magari nini.
Lazima nianze kufikiri. Juu hata saa hii nimenotice kupata parking sio rahisi hivyo. Sijui ni juu snow ilikuwa imemwagika sana watu. Uzuri mi niko surrounded kwa mavila. So wale watu walikuwa wakipaki hizo area za mavila wameanza kuja hizi area tunaishi.
Sasa ni either ukuje mapema.
So I don't know, maybe snow ikiisha tutaanza kupata parking virahisi, but in the next coming years lazima nikuwe prepared na parking.
Yep.
But nimekuwa nikitafuta hao, kitu tu inanikatia ni eti unapata hao umenini, seme hata wanipatie, alafu ikue wamenipatia ile time nikisema nikiseia upo fuji nikiambia hao watu ninahama lazima niwapatie notice ya 3 months.
Miezi 3.
So hii wameniambia nafaa kuingia tuseme by June, 1st June, okay? Alafu hiyo message wamekupatia hiyo message maybe May ikiisha.
Na ni hivyo.
So probably wewe utalipa nyumba mbili, ujue hiyo ni thao 11, ni almost the same price.
Miezi 3.
Tofauti ni eti hiyo si open kitchen, nataka hizo za zamani. Price ni same.
Keja za zamani ndio ziko na hii style ya kitchen separate nini. Hizi keja mpya na modern mingi sana nimekuwa number 1 kwa line.
Hazina.
Nimezikataa.
Hazina.
Ah, zina bore. Una imagine kupika alafu ina stress tu yani yake.
Ina nyumba inanukia, inanuka nyumba mzima.
Yeah. Hata mtaani nimeanza kucheki makeja mingi zenye wanajenga ni open
Haina privacy. Open. Unajua watu si ukopi nini za nini.
na majuu.
So kitu mimi inafanya inanikatia inakuwa ni ngumu kunini is either ni prepared kulipa nyumba mbwekse.
Inabidi
Hiyo ni doo ngapi kila mwezi?
kama 24.
24,000.
Hata si tulikuwa
24,000, 24,000 times 3 ama 2. Enyewe hiyo sitaweza.
hiyo ni 60.
Hiyo niko forced kuishi pahali niko.
Yeah. Ni ngumu. Ni ngumu by the way. Pia sisi tunakwambia tulikuwa tumepata keja ingine before tuingie kwa hii big. Lakini sasa hiyo siku ya kuhama ilikuwa miezi 2 in 2 months. Tukaamua haiwezi. Kwa sababu hiyo hesabu yote. Una imagine kulipa 25K miezi 2, hiyo ni punch. Hiyo ni 50K.
Ni noma, ni noma.
Hiyo ni nusu mita ya mtaani.
Yaani sijuagi mbona hawezi ambia mtu in advance. Mbona wanakalishaga hivyo juu hiyo nyumba nile nini najua saa hii mimi nilikuwa nimefikiria kama wanaweza kuambia tu mapema hizi ni vitu si nyumba iko itakuwa wanajua ile siku hii nyumba itakuwa ready, si waseme mtu fulani business ni hii siku fulani fulani.
Yeah.
But pia nili notice ukitaka kuingia hao kama kuna business hakuna kitu ya udu kama kuenda business. Okay, business kwanza ni mnaenda mnaona nyumba, mnaonyeshwa nyumba ndo una decide kama utaichukua.
Nacheki keja.
Usiende kucheki hiyo nyumba kama iko na mtu ndani, hautaicheki vifiti. Kuna vitu mingi sana zenye utahata.
Shida ni hiyo tu ndio chance uko nayo ya kucheki visni.
Hauna option nyingine.
Hauna option nyingine. Hiyo siku wameamua, ndio siku wameamua, alafu wanakuja utachukua keja venye iko, bas.
Hiyo sasa ndio blunder.
So we kenye unafaa kudu ile siku ya kuhama before uanze kuweka mavitu. Unaingia ndani, unapiga mapicha, unaambia hii na hii na hii na hii na hii na hii. Kama keja ni chafu, unawapigia unaambia hii keja ni chafu siwezi ingia hivi. Wanapigia stead firma, watu wa kuosha direct, wanakuja wanapiga ma cleaning. Alafu unaingia.
Kama ni rangi.
Kama ni rangi hiyo sasa, hiyo itabidi umebook time ya kupiga rangi.
Mimi baada nishaingia ndo nilianza kuona mablunder, nikaona damn, hii sikuwa nimeona, damn, juu nilikuja kama iko na mtu, nikaangalia.
Ulipiga mapicha?
Lakini sasa blunder mimi pia nilifanya, ningenotice watu wako desperate. Mimi ndo nilikuwa peke yangu kwa visni na hakukuwa na mtu mwingine.
Na wewe ndio ulikuwa number one kwa line ama?
Hakukuwa na mtu mwingine. Hizo nyumba watu wengi, hizo nyumba mpaka saa hii zimeishi, zimehamwa.
Ni wewe peke yako ulikuwa umeapply?
Siku ya visni nilikuwa tu peke yangu, nikanotice baadaye hii nyumba vile tu nilisema ya walinipigia gatenje nikiwa job, ni aje utachukua hii nyumba ama utafanya, wakanitumia hizo nini, nilijazaga hizo nini hii happeningi hivyo pali wanakupigia simu, walinipigia simu, ningewaambia hapana, nyinyi kama mtaacha, ninge negotiate nao.
Na ngumu. Na enyewe hiyo ingekuwa red flag. Hiyo yenyewe ingekuwa red flag.
Ninge negotiate nao. Ilikuwa ni red flag, haikuwa na mtu mwingine, yani mimi ningeikataa ingekaa hivyo, na walijaribu juu chini vile hiyo nyumba itakuwa nini, ningeweza kunegotiate nao, singekanja nyumba mbili.
Alafu ingekaa tu. Kuna makeja fulani hapa Sigtuna, hii area ya home. Hiyo keja imekuwa free yani tangu last year huko majune nimeshinda tu nikiziona kwa hiyo site ya makeja. Hakuna mtu, but bei iko juu. Wanalipisha 17K.
Mzee, maisha imekuwa ni ngori hapa Stoki, imekuwa ni ngori.
Bedroom mbili. Vitu zimepanda.
Mzee, ukicheki mshahara unajua hapa inalinganaga. Unalipa nyumba 17,000 na labda unalipwa 30, unabakisha 13,000.
Imagine.
13,000 manga peke yake inaenda na ngiri 10.
Hajaweka ngata.
Hujaweka ngata, hujalipa insurance.
Hajalipa insurance.
Yaani inakuwa mpaka ukipiga hesabu mbili tatu hapa tu watu wana survive.
Unaishi from mshahara to mshahara.
Juu hata kama unalipwa 30 alafu nyumba unalipa kama hata tuseme 13, 14. Yani ile ganji ati unabaki nayo na vile manga imekuwa ni bei kali na vitu nini ni gede ndio hiyo imepanda, inakuwa ni noma.
Imepanda. Juzi nikishawera ilikuwa 14, ilikuwa 15 47. Nikajiambia nieke ni fuel sahi.
Acha ishuke.
Acha inaweza shuka. Lakini nilikuwa najua inaweza panda, lakini sikuwa najua itapanda hivyo sana. So nikitoka wera nikapitia ilikuwa bado 15 asubuhi ya kesho yake. Sasa juzi nikienda wera, kuna petrol station mi hupita, nikaona iko 1614. Kama damn. Nikitoka wera nita fuel, lakini nikitoka saa ilikuwa nipitie kwa supermarket, sikupitia hiyo njia. Jana sasa nikiishia wera nikaona 1647. Indicator. Nikaingia immediately. Nikasema now or never. So niko sure kesho ama Monday ngoja uone. Watu wakiendelea kulipuana hivyo inaweza fika hadi 20. Kama diesel saa hii iko 20.
Hatuna otherwise.
Unakumbuka ilikuwa which year? 2020. Ilikuwa imepanda hadi 22, 23. Nilikuwa na gari ya diesel, nilikuwa nalipa 26 per liter mzee.
Yaani kwa ufupi sasa saa hii unajua kitu nilikuwa nikipendiaga Sweden kitambo ni eti life ya hapa mshahara moja inaweza fanya uishi tu fiti. Manage kukula, kuishi poa, uhitaji kufanya hizo ma extra job. Lakini sahii pale tunaelekea mzee, lazima ukuwe na extra hustle.
Lazima kuwe na job mbili. Lazima kuwe na job mbili ama kuwe na income mbili kwa hiyo keja.
Lazima ukuwe na pale unakuwa na income mbili. Hata kama hii ingine sio mob sana, lakini lazima muwa na jamaa wengine unaona huyu mtu ametoka mboka na amekuja mboka. Yaani ndio unafanya mboka 8 hours lakini umebeat.
Of course. Juu nakumbuka nilikuwa nafanya warehouse, nilikuwa nafanya airport, nikitoka airport naingia warehouse. Alafu mawikendi naingia, na masundays naingia sasa Ika. So unapata hiyo wiki inakuwa refu kwa sababu siku yenye tuko free ni saa tu peke yake.
Sasa sina kwa urefu, umebeat siku zote umeishi ni mbio tu kuamuka job, yani inakuwa ni boring mpaka saa zingine unashindwa sasa hii pesa unatafuta nini?
Ni lose weight. Manze. Alafu at the end of the day pesa imeenda. Alafu shida ya kufanya hizo job mbili tatu, unajua ni nini? Taxes.
Thank you.
Ukifanya job mbili tatu we uko sure ikifika siku ya tax returns unalipa, kwa sababu ile kampuni haipigi hesabu vizuri, ama moja hizi kampuni hazipigi hesabu poa. Zinafaa kukata 30%, zisipokata yani venye inahitajika.
Kina kuramba.
Unajua last time nilipigwa, ilikuwa nilipe do ngapi kwa tax?
How much? How much?
Ngiri 12. Ngiri 12 ukae ukijua nilikuwa nimeambia hiyo job nilikuwa nikipiga extra, nilikuwa nimewambia ni aje?
Wakati extra.
Si mkuwe mkinikata punch kila mwezi. So punch times 12 hiyo ni ngiri 6.
Sita. Over wakata tax ya kawaida na waongeze punch.
Uongeze punch. Hiyo ni ngiri 6. Nikarudi nikaekelea ngiri 10, but hiyo time nilipiga kajao pia night shift.
Na hicho ulikuwa na kanja fiti.
So ndo nafikiri ikakuwa wa ndio noma. So nika negotiate nao, so unajua vile mtu hucheza. Nikaonyesha gede nini nini, ikashuka mpaka ngiri 6. Ngiri 6 nikawalipa mara hiyo hiyo. Kuwalipa mara hiyo hiyo, kidogo kidogo napatana na barua ya Skatteverket.
Off.
Nikaisoma, nikaona wameandika tumepiga hesabu zetu vizuri, tumeona tunakudai tu 2 crowns.
Ah, wakakurudishia thao sita yako.
Azi. Kwa hiyo thao 6 nililipa, nina deni yao ya 2 crowns.
So lazima ukanje 2 crowns.
2 crowns.
Na unajua usipo
Unaona vile system hapa vile inacheza 2 crowns, unajua mtaani mtu anaona hizo ni mbao.
ni 20 bob huyu jamaa atafa.
Hizi ni nini, mtu anaweza waste time na nini.
Hiyo 2 crowns inaweza kuingisha kwa ngori ingine haijijui.
Niliwalipa mara that.
Ah, hiyo unalipa tu ASAP.
So this time round nimepata ninafaa nilipe thao 3.
Juu umekuwa ukifanya mboka mbix.
Lakini sijafanya mboka mbwekse mingi. Nakumbuka last time nilifanya tu kwa hiyo nini, alafu nikasare, sikuifanya sana miezi kadhaa.
Still.
Thao 3. So technically mtu anakuwa discouraged kwa sababu sasa unapiga mboka na bidii ndio uweze kumanage life ama uweze at least uweze kuafford tu vitu twingine, lakini sasa unaend up being disappointed na hizi matax return, unapigwa hizo mafine ama unatumiwa hizo nini.
Unapiga hesabu yote. Manze. Niko na beshte yangu, yeye anakanjwa mbao.
Anakanjwa kwani anatengeneza doo ngapi?
Mbao. Anafanya kama salesman. Na hiyo anakata 30 na depend na nini yake inaitwa aje? Commission. Kama nilikwambia ilikuwa lini tulipatana nao, akanionyesha loan specific huu na alikuwa hiyo mwezi aliingisha 76K. After amekatwa tax anakanjwa 50 yake baridi.
Tax hapa ziko juu.
So yeye anakanjwa mbao. But pia unajua inajua kama uko na mortgage, kama uko na nini, hizo ma interest zote umekuwa ukilipa, wanakurudishia certain percentage.
Wanakurudishia, and that is why nina feel kuna vile watu ni kama ulazimishia mtu kuwa kwa hiyo system ya kuwa na deni ndio uweze kucheza hivyo, ati ukue tu kwa tudeni.
Ndio urudishiwe do.
Mtu anapenda tudeni hapa anaweza survive, lakini penda deni na ulipe, ukuwe active kulipa.
Yeah, of course.
Kama uko active kulipa umejiramba.
Ah, kitakuramba. Unaweka tu autohero. Autohero ni yenye wanakata direct kwa mshahara ikiingia, wanakata, uhitaji ati wewe kuifanya manually.
Hiyo autogiro niliekea ile nyumba ingine ya mbeleni. Zilikuwa zikiingia hivi na zimemezwa mpaka nashindwa hizi mmekata ni za nini?
Nya.
Nawapigia simu. Mahesabu zingine nilisema sasa hii mambo ya autogiro sitaki. Wacha nijilipie bills. Kwa ufupi survival tactics zangu ni kuavoid hizi madeni mingi. Juu mimi hata nikibuy dinga, plan yangu ilikuwa ni kununua hiyo dinga cash. Nikawaambia nawapatia so mara ya kwanza wakafanya vile walifanya, wakanikata ngiri 11. Nikachukua dinga ingine, nikaongezea ganji. Sasa ile payment plan waliniwekea, nikaona hii mnaniharagania, hii biashara mnaniweka kwa deni. Nikapiga tu hustle zangu juu chini, nikalipa hiyo ganji yote, nikaondoka, nikamalizana nao.
Ka clear.
At least nina feel niko free.
Ah, mi gari
Sitaki hizo biashara za sijui ninalipa sijui nini. Mimi nataka tu kuwa free hivyo, nataka hiyo freedom.
yangu nimefinance. Kuna option mbili za kufinance. Una finance 36 months ama unaweza finance 5 years ama 4 years depending na venye unataka, lakini mi yangu nachukua 36 months with the possibility ya kuextend. So hiyo per month nalipa 2500.
Per month how much? 2500 ni affordable.
Si bei mbaya.
Down payment mliekelea ngapi?
Down payment tuliekelea one mbao kwa sababu gari ilikuwa ya 3 na
Dinga yako ni mwaka gani?
22.
Dinga yako ni ya wanga. Mi yangu ni 2016, alafu nikiangalia pia nini dinga yako ni ya wanga, basi ningepata kampuni fiti Ningepata, yani I feel like nilikosa tu mtu anaweza ni advice vile hii process inaendaga, juu ilikuwa ni dinga ya first.
Si ilikuwa tuende, sijui ulichukua nani mkaenda na yeye.
Nilichukua kabeste yangu style, kama ulichukua dinga ya 20 nini
Ningekupeleka mi nimekuwa na magari gari nane.
na ni 3 years, at least hiyo ina make sense. At least hiyo ina make sense. Ina make sense kwa sababu umechukua gari, hiyo gari yako nafikiria mtaibesikta mara ya kwanza next year.
Mbichi. Nisha besikta, so next ni 2027.
Si una, oh, ya kwanza una besikta in 3 years.
After 3 years, yeah, exactly.
Okay, alafu 2 years.
Alafu 2 years. So but sasa hiyo option nilikuwa nakwambia, after 36 months wanakuuliza unataka kuendelea na hii gari ama unataka kubadilisha.
Lakini sasa kubadilisha ni kujiekea tu deni bado.
So kubadilisha, wana revalue hii gari, wanaona ni pesa ngapi iko. Kama umelipa, kama gari si ni 320, kama umelipa imefika 150 imebaki, wana revalue, wakiona gari ni 250 wanakata hiyo 120 imebaki, wanakuwekea, so unaekea down payment ya gari ingine, sasa unarudi. Lakini sasa we hapo unaona umeshika ndai ingine.
Okay, plan yako ni gani? Unaona kama utachukua unashika Tesla.
Nataka kushika Tesla.
Tesla gani?
Tesla Y model, hii big long range. Saizi imeshuka bei. Ya 2023 nilikuwa naona ni 3 chwani, na imeenda kilomita 50K.
Ah, hiyo mi naweza kwambia shika. We only live once. Hii saa zingine kujibana bana, pia saa zingine ni blunder.
Ayo, si ndo hiyo sasa, ndo hiyo mentality yenye niko nayo, niko like
Hii mambo ya kushinda siku zote ati guy sijui nini nini.
ati sijui ya nilisema kuna jamaa pia aliniambia, hata si jamaa, ni mkoro wa mama.
Excuse me.
Yeye anafanya kazi mahali watu wa kansa wakifika stage ya mwisho. Stage ya mwisho, yani ile hakuna matibabu, hakuna option ingine yenye unaweza tibiwa, wanakutuma huko. Sasa we uende utulie, ikifika siku yako. Wengi wenye hufika hapo wakaangi hata siku 2, siku 3.
Usonge. Mtu anasonga.
Alikuwa ananiambia, we ishi leo,
Ishi leo.
hauwezi jua kesho venye iko. Of course kuna vitu zingine, lakini sasa vitu kama hizi za tuseme kama unataka kushika ndai mbichi, kama uko na uwezo shika, si ati unashika alafu unalala njaa, but kama uko na possibility ya kushika na kuimanage, shika, kwa sababu you don't know about tomorrow.
Yeah. Alafu hebu wale watu mnatucheki, subscribe, share, like. Alafu hebu tuambieni kama una watch hii nini yetu ukiwa nchi kama States ama ni, tuambieni huko what it takes ku move out, ama kuna unachukua miezi ngapi ndio uwaambie notice ya keja uwapatie, how does it work?
Notice ya keja.
Naweza taka sana kujua vile nchi zingine zina nini. Otherwise, share, like, comment, subscribe.
Subscribe.